Hello, what's up? It's your boy xFamefate once again. Leo nakuja na vitu vichache sana vya kuambia na inahusu mafunzo makubwa yale ambayo yanakuwa katika siku 360 ya umri wa mtu. Sawa, naweza nisiwe mfano mkubwa kama mifano mikubwa iliyoko duniani, lakini kwa mifano ambayo nimekuwa nitashare kidogo, kwa sababu imenitoa from one point mpaka nafika hapa wanakouza vitu vya mamilioni. Kuna miaka mitatu consecutive, kuna mwaka 2020, 21, 22 na 23 kuamkia huu wa 24. Kuna vitu ambavyo nimejifunza funza hapo katikati, lakini kwa kuvielezea kwa ufupi ni kwamba mwaka 2021 kutoka 20 nilijifunza kutokudeclare au kujivuna kwa malengo makubwa na kuwaambia watu this is me, this is me, I'll be the best and nini. Hiyo huwezi ukafahamu vitu vingapi vitakutokea hapo njiani. Challenges zinaweza kukutokea ikawa hivi na vile na vile, na mwisho wa siku ukawa disappointed, kwa sababu anayekuwa uhakika ni Mungu pekee at the end of the day. Mwaka uliofuata nikajifunza imani ni uongo. You have to lie to yourself kwamba wewe ni kitu fulani, ila bila kujivuna nacho the next year. Kwa hiyo by that mtu anaweza kwambia unaweza kitu hiki, kwambia ndio naweza. Ukienda kule ukamzoea bila kumuomba, end of the day anakufundisha na unakuwa labda bodaboda kama mimi nilifundishwa na mtu wa darasa la 4 na kuzoea zoea watu kuongeza vitu. Now I'm here again with bosses, watu wakubwa. Lakini kabla sijamaliza, naomba leo nionyeshe this big machine hapa. Hiyo ni sausage filler. Wale ambao wanatengeneza sausage wanachukua utumbo wa kondoo, wanachukua nyama ambayo imekuwa minced na mincers tunazo hapa, wanaweka ule utambi kwenye vibomba vyake vipo, wanakuwa wanakata, wanatengeneza sausage. And kitu cha tatu ambacho nimejifunza kwenye mwaka 2022 kwenda mwaka 2023, nimejifunza toa malengo bila kuwa na mipango mingi. So ni mtu ambaye anatekeleza na kuwa perfect kwa ndani ya process, lakini sio ku perfect process out of the process. And mwaka huu wa 23 kuja 24 nimejifunza kwamba watu ni wa Mungu. Mtu anaweza akanikosea mimi au mimi nikamkosea. Kinachotakiwa ni kumsamehe, na kama kuachana ndio imefika kuwa point, unamwachia, kwa sababu mtu hana umuhimu mmoja. Anaweza akawa mpenzi wa mtu mwingine, rafiki wa mtu mwingine, akawa dada wa watu wengine, akawa bosi wa watu wengine, na wewe ukawa na vitu vingine. Kwa hiyo hamna haja ya kung'ang'ania mtu. At the end of the day, kila mtu ataondoka hapa akiwa amekufa. So shout out, and that's all I've learned for this year. More to come on that channel and be there. Peace out. Hiyo ndo.